Tangu kuanzishwa kwa ushirika huu, fursa mbalimbali kama vile mikopo yenye masharti nafuu kama ilivyosemwa na mwenyekiti wenu wa board, ikilinganishwa na taasisi nyingine za kifedha, imekuwa ikitolewa na inaendelea kutolewa kwa wanachama ili kuboresha ustawi wao wa kiuchumi, lakini kurahisisha utendaji na kuongeza ufanisi katika kazi zenu, na hivyo kuwaepusha watumishi wa jeshi la polisi kushawishika kujiingiza kwenye vitendo vya rushwa pindi wanapokabiliwa na mahitaji ya pesa kwa ajili ya maendeleo yao. Na nimeipitia na kuisoma vizuri sana kwenye kabrasha lenu la mkutano. Kwangu mimi naiona inakwenda sambamba au sanjari na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo alizitaka taasisi za fedha zipunguze riba kwa wakopaji wake au kwa wateja wao, ikiwa ni sehemu ya kupunguza makali ya maisha, lakini pia kutuweka kwenye mazingira ambayo ni ya kutoshindwa kulipa na hatimaye tukaingia kwenye udhalili, wakati mwingine wa kupelekwa kwenye vyombo vya kisheria, ikiwemo kuuziwa mali tulizoziweka rehani. Kama taasisi iliyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani inafanya vizuri namna hii na kutambuliwa na vyombo vingine vya nje na kuwapa tuzo, kweli mnastahili pongezi. Hongereni bodi, hongereni watendaji na hongereni wanachama, hususan wajumbe wa mkutano mkuu.
Hadi kufikia tarehe 30 ya mwezi Septemba 2022, zaidi ya asilimia 90 ya watumishi wa jeshi la polisi kwa maana ya askari na watumishi raia wamejiunga na wanachama. Pia kwa umoja wetu tumekiwezesha chama kupata tuzo mbalimbali za kitaifa na kimataifa, sambamba na kupewa nafasi ya kuwa chama pekee kutoa kiasi kikubwa cha mikopo kwa wanachama wake.
URA SACCOS kwa sasa umefikia asset size, ule jumla ya mali ambayo ni almost nadhani bilioni 101. Ni SACCOS chache sana ambazo zina ukwasi huu, na kwa ukwasi huu inatupa sisi nafasi ya kuendelea kujiimarisha zaidi ili tuweze kusimamia kwa karibu, kwa sababu fedha hizi zikipotea, kiukweli tutakuwa tumeyumbisha uchumi wa nchi, na tunapoongelea ustamilivu wa sekta ya fedha ni pamoja na kufanya fedha hizi ziwe salama na ziendelee kusimamiwa kwa ukaribu zaidi.
Chama chetu cha URA SACCOS kimetuwezesha sana sisi askari polisi kuunda miradi mbalimbali katika familia yetu. Kwa mfano, mtu anachukua mkopo alafu anaweza kutengeneza kufanya biashara zake na pia kuibua miradi mbalimbali ndani ya familia yake.